Bwana, leo tukukumbushe kisa kimoja hivi ambapo wakati huu kukiwa kuna skendo ya Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kuachana, basi haya mambo bwana yana vitu vingi sana. Hii skendo tuiache kama ilivyo kwa sababu mpaka sasa hivi Diamond hajajulikana atazungumza nini kuhusiana na tukio alilofanya Zuchu kupitia page yake ya Instagram. Kama anatufanyia kiki basi sawa. Lakini bwana Rayvanny alishawahi kufichua, mimi nakukumbusha, Rayvanny alishawahi kufichua kwamba alitaka kupigana na Diamond Platnumz kwa sababu ya Zuchu. Msanii Rayvanny alifichua kwamba alikuwa anamtaka mwanamuziki mwenzake Zuchu, lakini Diamond akamzidi kwa spidi mno. Sasa Rayvanny alizungumza maneno haya kwa machungu makubwa sana wakati anazungumza haya, na akasema kwamba alishawahi kutaka kupigana na Diamond Platnumz sababu ya Zuchu. Rayvanny vile vile akafichua kuwa alimtaka mwanamuziki Nandy, lakini akawa tayari amevishwa pete na pete ya uchumba. Kwa hiyo Rayvanny kama alikuwa na bahati mbaya hivi. Sasa subscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata vitu mbalimbali. Mwanamuziki matata wa Tanzania Rayvanny maarufu kama Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny, yeye aliwahi kukiri kuwa alikuwa akimmezea mate msanii Zuchu, lakini bosi wake Diamond Platnumz akaweza kumwekea ngumu akamwahi. Sasa yeye anasema kwamba siku moja akiwa anatumbuiza katika usiku wa Septemba 17, ilikuwa siku ya Jumamosi, katika tamasha la Fiesta, ilikuwa ni mwaka 2022 Sumbawanga, Rayvanny alimwaga mtama jinsi ambavyo amekuwa akimzimia Zuchu. Wakati wa tumbuizo lake, msanii huyo wa zamani wa WCB Wasafi aliimba nyimbo kadhaa za kwake na zile alizoshirikiana au kushirikishwa na wanamuziki wengine. Sasa alipofika kwenye wimbo wake Wanaogopa, Vanny Boy aliongeza mishororo au mbwembwe kadhaa ambazo alionekana kuwa anaonyesha ujumbe kwa mwanadada huyo. Bosi huyo wa lebo ya Next Level Music alikiri kuwa alitaka kukabiliana na bosi wake kwa wakati huo Diamond ili kumtoa Zuchu. Vile vile alifichua kuwa alimtaka mwanamuziki Nandy, lakini Billnass akawa tayari ashamvisha pete ya uchumba. Akasema kwamba mapenzi jamani yanatesa sana. Nilitamani niende kwa Nandy ila Billnass ashapiga ndoa. Nilitamani nigombane na Simba niende kwa Zuchu. Rayvanny alisema hivyo. Rayvanny ameondoka WCB Wasafi bado, lakini ana mahusiano mazuri na Diamond. Rayvanny aliondoka Wasafi baada ya kudumu kwa muda wa takriban miaka 7 na kumshukuru Diamond Platnumz kwa kubadilisha maisha yake. Katika video yake ya zaidi ya dakika 2, Rayvanny aliangazia nyuma alipoanzia uhusiano wake mzuri na Diamond na mafanikio ambayo ameyapata katika lebo hiyo. Ni miaka 6 sasa toka tuanze kufanya kazi pamoja, kikosi changu, familia yangu, WCB Wasafi, upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana kama timu. Rayvanny alishawahi kusema hivyo wakati dakika za mwisho anaondoka pale WCB. Lakini umesikia hivyo kwamba alimtaka Zuchu, Zuchu akawa na Simba, akamtaka Nandy, Nandy akavalishwa pete na Billnass. Lakini huyu si ana yule Fahyvanny. Tunamjua huyu nyapunyapu alishaenda kunyapua kwa mrembo anayeitwa Paula, lakini yuko na Marioo. Wewe Rayvanny wewe.